Daraja la jedwali la ligi kuu ya soka humu nchini hadi nafasi ya 12. Je, kitumbua kiliingia mchanga wapi kwa timu hii ya Bandari dhidi ya Bidco United?
Tulivyocheza leo sijafurahi kabisa. Ndio mchezo wa kwanza tumecheza yani kutoelewana. Pasi zilikuwa haziendi mahali palipodhamiriwa, kulikuwa kuna movement yani nzuri mbele ili forwards, naona chances pia nafasi zimekuwa ngumu kutengeneza sababu movement yetu haikuwa mzuri mbele kwa wale ambao tulikuwa tunawategemea. Kuna nafasi nyingi tumefanya kwenye mazoezi lakini haikuwezekana. Pia naweza kuwapatia kongole Bidco, ni kama wameipangia hii game vizuri sana na mpango wao umefanyika vizuri. Walikuwa watuachi tuanze mchezo ku build up kufanya nini, kawa wachezaji wetu wameshindwa kusoma hilo na kujaribu kuja na mbinu nyingine ambayo tulikuwa tunajua nini la kufanya, kwa sababu tushajua kwa Bidco watafanya hivi, na tulikuwa tumepanga mbinu yetu ambayo hawakuitekeleza, na pia makosa ya kibinafsi yamechangia katika mabao kufungwa ile ya kwanza. Na mchezo wa mpira wa hivyo, kuna siku utaamka vibaya, hakuna mambo yatakuendea vizuri. Naam.
Mpira inataka hivyo sababu ukiangalia last match tuliconcede bao, naweza sema bao za kichali chali sana. But lazima tungerudi pale tuangalie ni wapi tuliconcede, sababu tulifungwa mabao individual mistakes eh. But kidogo ukiangalia leo vile timu imecheza imekuwa a better team in terms of organization. Bandari tulijua watakuja hivyo na kuanza mechi kwa kasi, as kama to sit back, tukajaribu tuwapate na either set pieces ama hizo ma quick breaker. Na unaona kipindi cha kwanza kidogo mpira zote zenye zilikuwa zinaingia kwa attacking third yetu zilikuwa very dangerous balls. Eh? And then having that first half tulikuwa tushafunga mabao mawili again na Bandari tulijua bado second half watakuja wakiwa juu tena, maanake walikuwa wanatafuta hizo mabao. Tulichukua a defensive approach eh? Ndio maana imesha 2-0. Sharif Musa, Chris Opondo na ule Michugu. They've done a very good job today. The same guys walicheza against Police na walikuwa, we didn't see anything from them. So again, but again, football ni game ya unapea chance tena uone nini wanaweza fanya better. I think we were more creative actually in the first half. That's why we played Chris number 10. We knew if yeye akiwa number 10 na tuwe na Musa na tuwe na Michugu, I think we knew the ball would flow very fast. Na tunashukuru kwa ushindi. At least I think kwa ladder tumesonga mahali pazuri.
Na tuangalie matokeo mengine, maanake hapo jana kulikuwa na michuano miwili, kulikuwa na